E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Official Boy kwenye kipindi chetu cha mtaani kwetu. Leo nipo mtaani kuhakikisha naonana na watu wa mtaani kwetu na kujua wanazopitia changamoto kwenye nyumba za kupanga. Kuwa na mimi uweze kujua ni changamoto gani tunazopitia kwenye nyumba za kupanga, na mimi nitaonana na mtu mmoja mmoja mtaani kwetu ili kujua na kufahamu nyumba za kupanga zina changamoto gani. Chao. Mambo vipi? Kama kawa.
Kama kawaida ile ile.
Mambo yanaendaje mtaani?
Da, Mungu anabariki sana.
Kizazi sana. Naona kwenye mambo fulani ya masofa mzee.
Kama kawaida, kama unavyoona na miaka kama miwili hivi.
Una miaka mingapi mbobea kwenye issue? Miaka miwili. Tuangalie kamera hivi tuwapate ambao wanatutazama zaidi kwa uzuri. Eh bwana, kwa majina unaitwa nani mzee?
Naitwa Abdalla Zuberi Kimenya.
Abdalla Zubedi Kimenya. Unatokea mtaa gani?
Keko Magumba CB.
Keko Magumbasi B. Eh bwana, niko na Abdalla Sefu Kimenya kama sikosei kutoka Keko Magumbasi B.
Jina kubwa hilo.
Eh bwana, mimi nataka kujua changamoto unazozipitia kwenye nyumba za kupanga ni zipi?
Da, kwa mimi changamoto bado sijapitia changamoto aina yoyote.
Kivipi yani?
Kutokana ukiwa unaenda sawa tu na mwenye nyumba umzingatia tu hela yake fresh.
Ndio. Na kwa upande wa majirani vipi? Kwa upande wa majirani ambao unaishi nao na wana changamoto gani?
Da, mimi narudi nyumbani usiku natoka asubuhi.
Sio mchezo.
Sina changamoto yoyote kwangu.
Eh bwana, hao ndo ya haya asubuhi kurudi usiku. Eh bwana, ni kitu gani ushawahi kukipitia kwenye nyumba ya kupanga unasema da, hii ni too much?
Da, kupitia changamoto kwenye nyumba ya kupanga bwana, mimi sijapitia changamoto yoyote.
Hujawahi kupitia changamoto yoyote?
Ila nabahatika nyumba nazozipata nini na watu naoishi nao ndo, yani kwa kama familia moja yani wako fair.
Ndio. Wako fair. Okay, sawa. Tunajua rais wa Tanzania anaitwa Mama Samia Suluhu Hassan. Makamu yake anaitwa nani?
Makamu wake da
Makamu wa rais. Pameanza kuchangamka mtazamaji. Makamu wa rais anaitwa nani? Nchi yako juu Tanzania.
makamu Filipo Mipango.
Ilipo mipango. Eh bwana, mimi nakuachia wewe mtazamaji utuambie, je, kweli au katapia. Hii hapa ni wako Jaco Right TV mtaani kwetu. Habari yako?
Nzuri tu hapa.
Wema kabisa.
Wema kabisa.
Heshima yako kwanza.
Asante, habari.
Kwa majina unaitwa nani alimaarufu?
Maarufu Kindondi.
Kindondi.
Na
Sawa, Kindondi, mimi nataka kufahamu wewe umeishi muda mrefu katika maisha haya ya dunia, lakini nataka kujua kwa upande wako ushakutana na changamoto gani kwenye nyumba za kupanga?
nyingi tu.
Moja ya changamoto ambayo unaweza kutuelezea ushakutana nayo.
Pandishwa kodi, hizo ni changamoto zilizopo.
Okay. Na kwa upande wa wapangaji ambao ushakukaa nao, ni changamoto gani ushakupitia kutoka kwa wapangaji sio kwa mwenye nyumba?
Kwa wapangaji huwa nao pia changamoto ni usafi.
Ndio.
Anaweza ukakaa na mwenzio, wewe msafi, yeye sio msafi.
Okay.
Sasa yote majukumu yanakutizama wewe ambaye unahangaikia wewe.
Ndio. Na kwa upande unawaambiaje majirani ambao hawaishi vizuri na watu na wenzao ambao wanaishi kwenye nyumba moja, lakini pia ni kitu gani unapenda kuwashauri wenye nyumba kukizingatia zaidi kwenye upande wa nyumba za kupanga?
Kwa ujumla, kwa wapangaji wenzangu na washauri tuishi vizuri, tufanye mambo kwa ushirikiano na upendo pia.
Ndio. Okay.
Wenye nyumba wawe na upendo kwa wapangaji wao.
Okay. Kwa wenye nyumba wengi hawana upendo.
Wengine hawana upendo,
Okay. Na ikitokea leo au siku uliishiwa kodi, mwenye nyumba ashawahi kukufanyia kitu gani cha ajabu wewe?
anakuambia uhame badala anakuambia uhame.
Ushawahi kuambia uhame? Okay. Sawa.
Kuna wengine wazuri, anakuambia tafutie, anakupa muda, basi inakuwa la maana.
Ndio. Okay, lakini kuna wengine wanakuwa wasumbufu.
Anakuambia kama umeshindwa hama.
Sawa. Na kwa upande wako unapendekeza watu wanaotamani kuja kuishi jijini Dar es Salaam ni sehemu gani zaidi ya kuja kuishi?
Kwa ujumla inategemea mazingira tu ya mtu mwenyewe atakavyoamua.
Okay.
Kuona sehemu nzuri anaishi basi inafaa.
Na ndani ya mji kwa sasa hivi unaonaje purukushani za magari, usafiri, changamoto?
Nyingi sana, nyingi sana tu, magari mengi kuliko watu.
Okay. Sawa. Mimi nataka kusikia ukiniambia makamu wa tunasema naibu spika wa bunge anaitwa nani?
Tulia, Tulia Ackson, Tulia Ackson.
Tulia. Tulia Ackson. Tulia Ackson. Sio Zungu.
Zungu Zungu si mbunge.
Zungu ni mbwa. Ewa, tukiwa na mzee wangu hapa. Kwa majina unasema anaitwa nani?
Kindondi.
Kindondi. Eh bana, nipo almaarufu Kindondi, ni yeye ni fundi cherehani hapa, lakini pia ni mshonaji mzuri kabisa. So kama unahitaji nguo za sikukuu, nguo za mtoko, basi muone Kindondi, unajipatia ushonaji mzuri na designer nzuri kabisa kutokea kwake. Unawaambiaje wateja wako?
Wateja wangu nawaambia msikose kuja, karibuni sana tu.
Ndio.
Kama kawaida.
Na ni hayo tu.
Hayo.
Basi sawa. Mimi naitwa Official Boy kutoka mtaani kwetu. Na leo nipo kitaa kuonana na wanakitaa na kujua wanapitia nini changamoto hasa kwenye nyumba za kupanga.
Anti, habari yako?
Safi, vipi hali?
Salama, kwema kabisa.
Wema.
Biashara inaendaje bwana?
Ah, kama kawaida.
Naona viudambu udambu nini, mwendo wa kudambua.
Hata mkitaka kula nyi kuleni tu.
Jamani, sio ukatulipisha tena baadaye.
Ah, ya kawaida tu.
Tutaita chaneli ije kutulipia.
Hivyo hivyo.
Mimi nataka nikuulize swali kwenye wewe umeishi sana nyumba za kupanga najua, na pia unajua changamoto za nyumba ya kupanga. Nataka kufahamu kwa upande wako ni changamoto gani ulioipitia kwenye nyumba ya kupanga?
Oh, ukichelewa kodi.
Sio mchezo.
Ah, balaa lake sio dogo.
Shughuli inaanzia kwenye kodi kwanza.
Unahama kabisa.
Lakini wenye nyumba wengine wastaarabu.
Ah, mmoja, yani ni mmoja sana.
1 kwa 100. Sawa, na kwa upande wa wapangaji wenzio ni kitu gani ambacho watu wengi wanapitia kwa unavyofahamu kwenye nyumba za kupanga?
Ah, nyuma ya kupanga si ndio mambo ya kuyaumbea kama hivyo.
Tetana tetana.
Kutetana leo kapika nini, kafanya nini, namna gani vipi?
Maneno yanakuwa ni mengi sana.
Mengi sana.
Sawa, ni kitu gani kwa upande wako ulisha kukipitia kwenye nyumba ya kupanga unasema huwezi kukisahau?
Ah, we acha babangu, ndio hayo nakwambia, kodi tuliama kabisa.
Mkahamishwa. Maana sio kuhama wala mlihamishwa.
Yaani ondokeni, ondokeni.
Da, kweli. Na kwa upande wa Uswahilini sasa hivi watu ambao hawajui vyumba vya kodi vinaanzia bei gani? Gharama eh?
Hapa kwetu sisi 50, 40, imechelewa 35.
Kweli? Okay. Lakini 35 ni vingi.
35 ndio vingi bondeni huko.
Bondeni kwa hiyo maana huko maji mvua kidogo maji Kibaha.
Maji, mvua ndogo maji ndani.
Watu wengi wanasemaga kwamba mkiwa nyumba moja majirani wengi wa jinsia ya kike kunakuwa na umbea umbea mwingi.
Kweli sio kwenye upangaji tu, hadi majirani tukiwa wanawake wengi.
Ndio. Mambo lazima ya umbea umbea.
Mambo lazima yaongelewe.
Sawa, unawaambiaje majirani kwenye upande wa kutetana?
Ah, tupunguze jamani, tufanye kazi.
Sio mchezo.
Kufanya kazi ndio mambo yenyewe. Hata ninavyofanya kazi hapa umbea huo naupata wapi?
Huwezi kufanya umbea.
Labda nifuate.
Labda akufuate wewe. Kweli, na akikufuata anaonekana yeye mgomvi.
Na ujibu.
Kwa hiyo kumbe unajibugi hapa.
Sasa nisijibu kwa nini?
Mnakuwa mnawatetaga.
Kuteta kawaida.
Sawa. Na kwa upande wa wenye nyumba unawaambiaje ambao hawana uvumilivu na wapangaji? Unaweza kukuta mpangaji labda muda mfupi tayari
Jamani, watuvumilie, watuvumilie.
maisha huko magumu.
Maisha magumu.
Jua linawaka.
Wewe acha baba, sio mchezo.
Sio mchezo. Sawa. Na nataka nikuulize swali fupi. Sawa, eh? Binadamu wa kwanza alikuwa nyani.
Hapo ndio pabaya. Ah, mimi najua binadamu wa kwanza damu na hawa, huyo nyani mimi simuelewi.
Nisikie. Mimi ndo nataka nikuulize swali fupi sasa kwa upande wako. Binadamu wa kwanza alikuwa nyani. Kisayansi wanasema. Lakini ki Bible wanasema au kikurani wanasema binadamu wa kwanza alikuwa Eva na Adamu au Adam na Hawa, si ndio?
Na hawa.
Wewe kwa upande wako, kwa fikira fupi, je, unafikiri kwa hizi nywele tulizokuwa nazo sisi tulikuwa nyani au tulikuwa Adam na Eva?
Bwana siniulize hivyo.
Hawa tujibu.
Mimi naona tuko damu na hawa, mambo yao ya nyani hao waachege tu. Hiyo ni science.
Sawa. Na kwa upande wako Hawa na Eva walikula tunda, si ndio? Wewe unavyofikiri ni tunda gani lililiwa?
Hilo epo hilo.
Bwana, toa kwenye comment yako tuambie Adam na Eva au Adam na Hawa walikula tunda gani kiasi kwamba wakafukuzwa kwenye garden. Mimi nakuachia. Asante sana. Hii ni Wako Jaco TV na hii ni mtaani kwetu tukiwa na dada yangu. So kama unahitaji viudambu udambu, kuku nini, wape location kwanza, wapi?
Hata vipata.
Mtaa gani hapa?
Oh, magurumbasi.
Magurumbasi.
Keko magurumbasi hiyo.
So Keko Magurumbasi, ukifika unajipatia viazi, kuku, vichwa, miguu, ni wewe tu. Ukitaka supu nini, uhakika. Mambo vipi?
Poa.
Za kupendeza kwanza.
Nzuri.
Anakaa shemeji anahudumia.
Kabisa, hata hujakosea.
Sio mchezo.
Kabisa.
Hongera yako. Na nataka kujua kwa sasa hivi umepanga au
Hapana, ila nilishai kupanga.
ushawahi kupanga? Ni changamoto gani kubwa ambayo ushawahi kupitia nyumba ya kupanga na huwezi kusahau?
Ah, kero yangu mimi bwana mwenye usafi.
Mama pale pale. Shida ilikuwaje yani?
Usafi nakwambia mimi nilikuwa kero.
Sio mchezo.
Ah, mimi kuamka saa 12 siwezi.
Ulikuwa uwezi.
Kwa siwezi kabisa.
Mama VIP tena.
Kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sina shughuli ya kufanya.
Ah, okay. Sasa una shughuli na hutaki kuwafanyia wenzako usafi kwa sababu hutaki kudamshwa.
Mpaka niamke.
Hii.
Nikiamka saa 2 sawa nitafanya, sijagoma.
Kwa hiyo si tukae nyumba chafu mpaka wewe uamke. Yaani mimi ungekuwa ndo tumepanga wote mimi ningekudimua. Haki ya Mungu.
Hapana, yani mimi hapo tu ndo palikuwa pana nini.
Sawa. Na kwa upande wa usafi, kwani usingefanya usafi usiku labda kesho ulikuwa unaendelea?
Usiku mama nyumba alikuwa hataki.
Na ulikuwa unakaa na mwenye nyumba.
Nyumba moja. Mama nyumba anakuambia amka saa 12, umechelewa sana saa 1.
Okay.
Sasa
Da, wewe mwenye nyumba naye kwa adhabu naye. Mpendelea hapo sasa.
kwa mimi bwana mimi nalipenda shuka, napenda kitanda. Mpaka saa 3, saa 2. Hapo saa 2 yenyewe ndo nimewahi kweli kweli kwa sababu ni zamu yangu.
Okay. Sasa hivi unakaa kwako.
Ndio nipo kwa.
Niambie utofauti wa kupanga na utofauti wa kwako.
Mimi kwangu kusema kweli naamka ninavyotaka.
Okay.
Hamna mtu akuniuliza hujafagia uwanja, hujadeki choo, hakuna. Huyo mtu atakuja kuniuliza anatafuta shari na mimi.
Sawa. Tunajua mtu ukipanga unakuwa na chumba chako, unajitegemea. Unawaambiaje wenye nyumba ambao wanapenda kuwatumikisha wapangaji kama wanakaa bure?
Yaani waache hizo tabia kwa kweli, kwanza sio nzuri.
Okay.
Kwa sababu kama mtu unajua una zamu ya usafi, unajua mwenyewe ujipangilie vipi uamke asubuhi ili ufanye usafi wa ndani, kama ni wa kwenye korido, kama ni uwanja, kama ni chooni, unajua leo ni zamu yangu itanibidi niamke nifanye usafi. Lakini sio hujaamka mama nyumba kashakusimamia dirishani, kashakusimamia mlangoni, amka amka tufanye usafi, hata hayo sio maisha.
Okay. Na wewe ungekuwa mwenye nyumba, ungetenga muda gani sasa? Maana yake wewe ndio mwenye nyumba sasa. Na ulikuwa wewe kipindi unavyokuwa mpangaji hutaki uamshwe saa 12. Je, wapangaji wako ungetaka muda gani wafanye usafi?
Yaani mimi mpangaji wangu kwanza asubuhi waamke tu mapema afanye usafi, lakini kama uwezi basi fanya tu kwa wakati wako.
Ndio.
Kwa sababu gani? Siwezi jua ulilalaje. Kama jana ulilala ujala, mimi najuaje? Kwa hiyo amka tu, ili mradi tu siku isipite bila nini?
Okay.
Bila usafi.
Hey, bana kama wewe utapata mama mwenye nyumba kama huyu basi una bahati sana, maana wenye nyumba kama hawa wanakuaga wachache. Mwenye nyumba anakwambia wewe jitahidi uamke hata saa 3, saa 4 ufanye usafi. Hili ni jambo jema. Sawa. Na challenge ndogo kidogo kwenye upande wa kisayansi, binadamu alianzia kuwa nyani tunasema eh? Alikuwaga nyani, baadaye ndo akadevelop akawa binadamu. Na kwenye upande wa dini wanasema binadamu alitokea na Adamu na Eva. Kwa upande wako wewe unaenda upande gani?
Mimi naamini kwenye upande wa dini.
Upande wa dini kwamba Adamu na Eva au Adamu na Hawa ndo walikuwa waanzilishi.
Ndio.
Sawa. Na tunakumbuka kwenye historia nzima ya dini kwamba Adamu na Eva wao walikuwa kwenye bustani ya Eden. Baada ya hapo wakatimuliwa, na sababu ya kutimuliwa ilikuwa ni kula tunda. Je, wewe kwa mafikirio ya kawaida unafikiri ni tunda gani walikula?
Kusema kwangu mimi najua ipo.
Apple. Na wewe tangu umezaliwa mpaka sasa ushawahi kula apple?
Ya, nakula.
Kwa hiyo ikitokea katika watu wa kutimuliwa duniani nawe upo. Bwana, niko na mwingine ambaye amesema kwamba Adamu na Eva walikulaga apple. Sasa na yeye ashakula apple. Maanake leo Sagodi akiamua kuwatimua tena, huyu mwenzangu hayupo. Anadimuliwa. Mimi ni Official Boy na hii ni wako Jaco TV. YouTube ni wako Jaco TV, Online TV unajipata moja kwa moja live. Ciao.